RUVUMA TV, tupo kuhabarisha umma. Energy 120.
This match you cannot compare it with the last match because this match was much more tough. That we played against the boys, they were very aggressive and they were very skillful. It's a good team. It's a good team. But I'm satisfied with the performance. We are just 2 weeks training and it is almost totally a new team. You have to gel the players together, and after 4 or 5 weeks then we will see the result.
Energy 120.
Tunawatakia kila la heri wanapoenda kujiandaa kwenda ligi kuu. Yeah. Kwa sababu hata mwaka jana hawakukosa kwa sababu hawafai, walikosa tu kwa sababu ilitakiwa ipande timu moja.
Ni kweli, ni kweli mheshimiwa.
Kwa sababu ilikuwa inatakiwa ipande timu moja, ndio maana Alliance hawakupanda, lakini kwa mchezo unawaona wana kiwango cha ligi kuu. Singida na yenyewe ilikuwa imejiandaa na wakakutana na wenzao wamejiandaa, kwa hiyo mmoja wao kati ya waliojiandaa ilikuwa lazima apande. Utaona Alliance ilipoteza mchezo mmoja dhidi ya Singida nadhani, na Singida ilipoteza mchezo mmoja dhidi ya Alliance. Utaona kwamba ni timu zilizokuwa zimejiandaa. Lakini kwa sasa hivi Alliance itapanda, na watakia kila laheri, na Singida wanaenda kuchukua ubingwa, na watakia kila laheri.
Energy 120.
Na naona tumekosa penalty mbili. Naamini kwamba kocha ameona kwamba kuna haja sasa na pia kwenda kutrain upande wa penalty. Lakini niseme kwamba tunajiandaa vizuri na kama alivyosema Mheshimiwa Rais ni kwamba tunategemea mwaka huu kuweza kupandisha timu na ndio malengo yetu makubwa. Naomba niseme kwamba vijana wetu wako vizuri na tumeshaona mapungufu ni sehemu gani tunaenda kurekebisha. Sisi Alliance hata kuanzia mwaka jana malengo yetu ilikuwa ni kupanda ligi. Isipokuwa kama alivyosema waziri kwamba ilitakiwa ipande timu moja, zingekuwa mbili basi Alliance ingekuwa na yenyewe pia ingepanda. Lakini kipindi hiki nadhani ni zamu yetu na sisi kupanda ligi mwaka huu.
Energy 120. RUVUMA TV, tupo kuhabarisha umma.